Sultan! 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 Sultan!
Shemeji za asubuhi.
Salama shikoshem.
Marahaba.
Kazi kwa sababu vidole tu. Haya, hizo kelele za nini? Nimekwambia ninyonye vidole au nimekuita? Hmm? Nakusemesha wewe. Hizo kelele nimesikia ndani za nini?
Shemeji kule mimi sijui, sijafanya kitu.
Patricia. Hebu nisubiri. Ah, kimbia unaenda wapi? Unaogopa ogopa nini sasa? Twende bwana, tunaenda kuongelea ndani. Kwani una nini wewe lakini mdogo wangu? Sikiliza sasa. Mimi si ndo dadako. Tunafaidisha majirani, majirani wako na wajua. Twende tukaongelee ndani.
Lakini dada, mimi mwenzako bado naogopa.
Unachokiogopa ni kipi? Unaogopa nini? Wakati nimekwambia twende nyumbani, tutakuja kuongelea huko nyumbani. Ambacho unakiogopa ni kipi? Sikiza mdogo wangu nikwambie, wewe bado ni mdogo. Ila ukikua utajua mengi. Mimi nimeamua kufanyia hivyo shemeji yako mwenyewe kwa mikono yangu. Na nimefanya hivyo ili kukata midomo ya watu. Unaona ndugu zako walivyotolea macho hizi mali? Hizi mali kila mmoja anaziangalia. Tuzani kuna mali yenyewe ya maana ya kuwatoa roho. Yaani kwanza kuanzia sasa hivi sitaki ndugu yake yoyote akanyage hapa. Mwanaume hataki maendeleo. Mwanaume hataki mimi niende kwenye vikoba. Mwanaume hataki mimi niende shughulini. Sasa maisha gani haya?
Lakini dada, ndio mfanyie hivyo mtoto wa watu.
Nyamaza. Sikia nikwambie kitu. Hizi mahali unazoona hizi ni kwa ajili ya familia yetu sisi na ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Ndugu zake hawahusiki na hizi mali. Sio tunaelewana?
Hodi. Sawa dada.
Alafu kuhusu kile chumba naomba usiingie tena kuanzia leo. Na hili jambo liishie hapa hapa. Mimi na wewe wawili.
Hodi.
Nisije nikalisikia kwa mtu nje. Na kile chumba usikanyage tena. Nasikia kuna mtu anagonga, sijui nani.
Odi. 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 Odi.
Hey, jamani. Karibu.
Asante, mpo.
Karibu.
Nyumba imekaa kimya, nyumba imekaa jamani.
Karibu.
Nyumba
Pole, tulikuwa ndani.
Asante, karibia.
Ndani. Tulikuwa ndani. Pole, tulikuwa ndani.
Nyumba Nimechoka.
Pole, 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 pole.
Nyumba nyumba. Za hapa.
Salama. Vipi kuja bila taarifa? Umefuata nini?
Unafanya? Yaani mimi kuja kwa kakaangu mpaka nitoe taarifa?
Umefuata nini? Taarifa. Wewe kuja kwa kakaako mpaka utoe taarifa.
Wewe bila taarifa. Wewe bila taarifa.
Unataka utoe taarifa ukienda pichoni?
Mimi leo kutoa taarifa kuja hapa. Mimi hapa kwa kakaangu. Unaniambiaje kimeleta nini? Nikitaka nakuja, nikitaka siji.
Unataka unakuja, hautaki unakuja. Unataka kuolewa na kakako? Mimi ndio mama mwenye nyumba wa mji huu. Kila kinachotendeka inatakiwa nikipokee mimi kwanza. Sio tunaelewana? Sema kilichokuleta uondoke.
Dada,
Nini?
basi mgeni amefika, mwache hata akae apumzike.
Mna shida ya kukaa? Haya, kaeni.
Usijali, wewe mzoee tu ndivyo alivyo. Karibu kiti ukae.
Asante. Ndio mambo ya humu ndani yalivyo.
Wewe mzoee tu, kuna mambo kidogo tu yamemchanganya ndo maana. Hata usijali.
Mpaka nasikia joto.
Karibu ifu. Pole.
Asante. Mungu wangu.
Za huko tokako.
Salama sijui za hapa.
Za hapa ni nzuri.
Haya, kakaangu yupo kweli?
Shemeji. Shemeji bado yupo kazini. Bado hajarudi.
Haya basi sawa. Kumbe bado hajarudi.
Ndio.
Rudi.
Basi sawa. Haya basi sawa. Basi sawa.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Mbona umekuwa hivyo?
Ifi yako Maila aniwekei ubwabwa na maharage, anakula yeye tu.
Jamani. Mbona uko hivyo? Yaani hali yako mbona uko hivyo wakati nilikuacha uko vizuri tu?
Hawanyiki ubwabwa na maharage, hawanyiki ubwabwa, wanakula peke yao tu, wanakula peke yao tu ubwabwa.
We kaka we. Jamani.
Babu wangu yuko ndani anakuta ubwabwa wangu.
Mbona mmekufanya nini jamani? Mbona uko hivyo kaka?
Ubwabwa, ubwabwa.
Mungu wangu, sijui amefanya nini. Jamani, nyinyi binadamu haba. Sasa ndo mbona si leo mmefanya nini sasa? Mbona yani kakaangu mimi mwacha mzima, mbona yuko vile kama ndundu sijui. Mungu wangu. Ndio maana hivi anagubu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Sasa unaanzaje kufagia hapo hujakunguta, fagia hapo hujakunguta. Unaanzaje kufagia hapo? Unafanya haraka, kuna nguo zingine pia za kufua. Mimi ndo kwanza naondoka hivyo na zangu shughulini. Nakunguta vyombo na palasa.
Nafanya, nafanya.
Nantimulia vumbi.
Vumbi nafanya. Ubwabwa na maharage, njaa inauma.
Oya, tunapigana kelele. Naomba ufanye usafi. Wewe tuko umeweza kufagia kwa kufagia kuishi.
Nafanya.
Wewe ni nyenye tu vidole. Nyenye tu vidole. Nishakwambia unywe chai hapa leo mpaka umalize kufanya usafi. Na ukimaliza ndo kafue.
Mbona nataka ugomvi?
Hebu njoo basi.
Wewe vipi wewe? Hebu niite kistaarabu bwana. Oya, naomba fagie. Chapo, nikirudi nikute umemaliza kufagia. Naomba ufagie.
Nafagia.
Bila kumaliza kufanya usafi, chai hunywi. Wewe na wewe kuniita kama ugomvi ni?
Ndio nini kumnanilii kumfanyisha usafi mbaba?
Wewe mama huruma sana.
Aya, ndio ndugu yake kachukia kwa kaja kumkuta unamfanyisha usafi. Hivi atafikiriaje?
Ndugu yake ananishughulisha, ndugu yake ananishughulisha mimi. Ameolewa yeye, nimeolewa mimi.
Kumbuka yule ni mgonjwa dada.
Ungekuwa una huruma sana. Ungekuwa unamuonea huruma mtoto wa kike, ungeamka asubuhi na ukafanya usafi. Sio kuamka saa 6 hii kuniambia muonea huruma. Ni mumeo.
Hata kama
I say,
kuwa na huruma hata kidogo, yule ni mgonjwa yule.
humu ndani kunaanza kukushinda eh? Marufuku kuingilia ndoa yangu. Kama unamwonea huruma, wewe unaamka asubuhi unafanya usafi unarudi kulala. Marufuku kuingilia ndoa yangu. Ndugu yake anishughulishi wala simuogopi. Ndio wale wale. Mnajikuta mna upendo tena habari ya kushobokea watu. Koma. Wewe, naomba ufagie.
Nafagia. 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 Mke wangu mimi nimeshamaliza kufagia, nishaosha vyombo, choo.
Hebu subiri kwanza. Unaongelea na mimi umesimama.
Mke wangu mimi tayari nishamaliza kufagia, nishaosha vyombo, nishadeki choo tayari, naenda kazini.
Nenda kazini na ukirudi jioni zile nguo pale zinakusubiri.
Nitawahi, nitafua.
Sasa pita kwa marafiki zako huko. Uyanga zurura. Jioni kazi unayo. Hutolala bila kufua zile nguo na kuzianika.
Aya, nitafua.
Naomba uende. Hela zote utakazopata. Naomba kisha zinapitia kwangu. Maana dada yako anajifanya na mdomo mdomo sana.
Takupa. Asante.
Ehe, wifi nataka kujua. Hizo nguo anazomwambia kakaangu hapa, anakuja kuzifua nani?
Unataka kuzifua wewe? Anazifua kaka yako, hakuna mwingine zaidi ya kaka yako.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unafanya kakaangu kama kikaragosi, au sio? Kwa hiyo kumbe wewe ndio unanyanyasa kakaangu. Eh? Kumbe wewe unanyanyasa kakaangu.
Unataka nikunyanyase wewe?
Hali aliyokupo nayo inatokana wewe ndio umesababisha wewe.
Dada. Hapo unauliza majibu na wala ulizi maswali huko.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe? Eh? Unasemaje?
Umefanyaje?
Kumbe wewe unijui vizuri. Nakwambia kumbe unijui vizuri, nitakufumua wewe.
Umefanyaje? Wewe dada, nitakuvuruga.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Usinichanganye kabisa wewe.
Ni jamani, acheni kugombana.
Nakwambia usinichanganye.
Hebu tulia.
Nakwambia wewe. Sawa. Mshenzi mmoja huyu kweli. Anijui mimi huyu kwangu.
Tulieni. Naombeni mtulie.
Na humu ndani lazima utoke.
Nakwambia sitoki.
Hebu acha na wewe dada, si utulie jamani.
Sema wewe si uache kidogo nimfundishe adabu huyu.
Changanya wote. Naomba upishe.
Hebu acha. Hebu.
Yaani nitamfundisha adabu huyu.
Dada, humu ndani unatoka.
Aya, basi naomba utulie.
Humu ndani unatoka. Tena.
Tulia.
Dada, kabeba virago vyako.
Kumbe alikuwa anijui mimi huyu. Ananyanyasa kakaangu.
Naomba uende kabeba virago vyako.
Naomba utulie. Dada na wewe nyamaza.
Hiyo ni trailer, mkanda unakuja. Wewe
Hata kama hebu tulia, kaa hapo tulie. Sasa mnagombania nini?
unamtaka shemeji yako?
Watu wazima mnagombana, mnagombania nini?
Unamtaka shemeji yako nakuuliza?
Huyu haiwezekani.
Mimi tena.
Kwa nini anyanyasa kakaangu? Eh? Unajua nilipotoka naye yule wewe.
Wewe dada, unanijua?
Naomba utulie. Naomba tulia.
Umetoka naye wapi?
Eh? Umezaliwa naye wewe yule.
Mimi najua wewe ni mwelewa, naomba utulie yangu, sawa?
Hata kama mmezaliwa tumbo moja, usinishughulishe.
Achana naye, yule ndivyo alivyo.
Ni mume wangu. Kama unavyotaka sema.
Basi na wewe.
Wewe,
Mwanamke
Wewe utulie basi na wewe acha
usinipangie masharti niko ndani
amejishinda tabia huyu.
kugombana, unagombana nini sasa yani?
kwangu. Usinipangie masharti niko ndani kwangu. Beba mdude wako, ondoka nao. Sitaki nione mtu kwangu. Wote out.
Achana naye bwana.
Wote.
Yaani nikigeuka hivi nisikute kwangu.
Kumbe huyu ndo tabia yake. Sasa kuja kuharibu humu ndani siondoki.
Sasa dada, muulize kaka yako, hiyo ni trailer, mkata ndo anakuja.
Humu ndani siondoki. Humu
Kaka yako, hiyo ni trailer, mkata ndo anakuja.
ondoki.
Mkata ndo anakuja. Utakatia naye kama kaka yako. Trailer, mkata ndo anakuja.
Ondoki.
Mkata ndo wako. Mkata ndo anakuja. Utakatia mkata ndo anakuja. Muulize ndo anakuja. Utakatia naye mkata ndo anakuja. Muulize kaka yako. Utakatia naye mkata ndo anakuja. Utakatia naye mkata ndo anakuja.
Mimi nakwambia ukweli dada.
Utakatia naye.
Unafikiri? Mimi nakwambia ukweli.
Muulize kaka yako, hiyo ni trailer kama kaka yako.
Wewe jiulize, katika mawifi zako wote unawajua wewe watano, kuna wifi yako gani mimi ananitawala? Alafu nimeona kabisa kwamba wale hakuna aliye bora mpaka sasa hivi, na ndio maana sijachagua hata mmoja wa kumuoa. Mpaka leo sijaoa kwa sababu najijua mimi sio wa mchezo mchezo, mimi sio kutawaliwa, mimi sitawaliwi.
Ah, wewe unaongea tu kaka wewe. Wanawake wa sasa hivi unawajua, unawasikia. Wanawake wa sasa hivi nakwambia wamepinduka roho. Ukimuoa anataka kuweke hapa mkononi. Akuweka mkononi kuna shughuli tena hapo?
Yaani hata wakiwa vipi, lakini mimi sio kutawaliwa. Kwa sababu na dadangu siku moja, yaani ukiniona siku mimi sijui naanza kuambiwa oh, osha vyombo, sijui oh, pika, sijui oh, fanya hiki, sijui fanya hivi, ni bebe kwa mzee Ngubo, jua kabisa nimerogwa. Lakini hata hivyo mimi sio kulogwa, mimi na nyota kali, mimi na nyota kali.
Ah, wewe kakangu wewe. Tema mate chini tu mwenzangu. Sasa hivi dunia imeoza. Yaani wanawake sasa hivi wewe wajui vizuri wewe. Oh, utajionea mwenyewe. Unafanya masiala ni?
Mimi na mijini kichwani. Mimi na mijini kichwani nitalogwa. Mimi silogwi. Dada yangu ukiniona siku eti mimi na machini. Kila nitachoambiwa mimi na machini kama zumbu na machini, jua kabisa nimerogwa. Lakini mimi sio kulogwa wewe.
Sawa kaka, kama unavyosema mwenyewe.
Sasa dada kwa umeamua kila nitachoambiwa kuangalia katuni.
Kaka kama unavyosema. Sawa kaka mwenyewe.
Kuangalia katuni.
Sawa mwenyewe. Kama unavyosema.
Chini. Kuangalia katuni.
Nachungulia mwenzangu muda mrefu. Kuna nini kwani?
Hamna kitu chochote.
Eh?
Hamna kitu chochote. Kwanza nafikiria mambo.
Tena tukaangalia labda kuna kitu huku.
Hapana. Hamna, hata hamna kitu chochote. Nilikuwa nafikiria tu mambo yangu binafsi.
Eh, tena sijali yangu. Haya. Kama nikutafuta hivyo vipi?
Hamna, leta hapa tupige stori.
Ehe. Kwani kule ulikuwa unashangaa nini?
Mimi usijali wifi, mimi pale nilikuwa tunashangaa mambo yangu. Na
Eh, basi mimi kuona unakazana kabisa, unachungulia kabisa, uko bize.
sina mambo mengine zaidi ya mambo yangu tu nilikuwa nayafikiria pale.
Haya bwana.
Patricia. Mimi
Haya sawa. Vipi? Unaenda wapi tena? Vipi? Vipi?
Shemeji, shemeji, shem, shemeji, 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 shem, shem, shem. Wifi, wifi, wifi. Njoo mara moja. Pole kwa usumbufu.
Asante, maana usingizi ulikuwa ushaanza kunipitia.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Kuna jambo nataka nikwambie ili tujue tunamsaidiaje.
Tunamsaidia nani tena?
Shemeji.
Tunamsaidia nani? Kakangu mimi?
Ndio.
Imekuwaje umerudi tena?
Kafanyaje?
Ndio.
Kafanyaje?
Mganga, mimi nimekuja hapa. Kule nyumbani kuna kitu sikielewi. Kuna wifi yangu amekuja lakini ana mdomo sana. Hivyo anapenda sana kufuatilia mambo yangu.
Tatizo sio ifi yako, tatizo mdogo wako, mdogo wako, ifi
Mdogo wangu?
Kafanyaje?
yako.
Kakako kageuzwa maiti.
Nini?
Ndio.
Kafanyaje?
Ndio hiyo. Kakako kageuzwa maiti.
Na haya mambo yote.
Anayoyafanya ni dada yangu.
Wifi huyu huyu?
Ndiyo,
Ni mdogo wangu kivipi?
mdogo wako anampenda sana shemeji yake, inabidi ukae naye makini sana, bila sivyo atakuharibia.
Sasa mganga, unanisaidiaje kuhusu hilo? Niwafukuze au kuna msaada utakaonipa kuhusu hilo?
Sina cha kukusaidia, inabidi tu ukae naye makini, bila sivyo hautafanikiwa.
Basi sawa mganga.
Sawa, unaweza kwenda.
Mbona bado sijakuelewa, yani bado sijaelewa elewa nini kinaendelea. Hebu nielekeze vizuri.
Kama ile maiti isipoinuka pale, kakako ataendelea kuwa vile vile milele. Na kama ikiweza kuinuka pale, basi kakako atarudi kwenye hali ya kawaida.
Sasa mambo yote haya sawa unaongea, lakini bado umeniweka kwenye kiza, yani bado sijaelewa, yani nipe nuru, tunafanyaje?
Sawa, usijali, utanielewa. Naomba unifuate.
Wapi tena?
Wewe twende. Sawa.
Unamsaidiaje kaka?
Ila watu wengine wanakuwa wanaingilia vitu ambavyo haviwahusu. Mtu wa kuhusu, una undugu naye, una ukoo naye, lakini shobo kibao. Fuatilia tu mambo ya watu.
Kwani dada kuna shida gani?
Mtu unafugwa, unachotaka unapewa, usilie shida, unatimiziwa.
Lakini dada, wewe mbona sikuelewi? Nyanyaso. Shida zote natimiziwa. Sijui umekaribishwa. Mbona simuelewi? Au unamaanisha mimi? Atakuwa nani mwingine sasa? Au hivi? Kama anamaanisha mimi, kwani uongo? Mambo anafanya sio mazuri. Kila kitu anachotaka anatimiziwa. Afaenda kumfanyia vile anafanya sio mazuri.
Cha watu najua mwenyewe.
Kila kitu anachotaka afaenda kumfanyia sio mazuri. Kila kitu anachotaka afaenda kumfanyia sio mazuri. Afaenda kumfanyia sio mazuri. Kila kitu anachotaka fanya sio, kila kitu anachotaka fanya sio mazuri. Kila anafanya kitu anachotaka. Dada, si tunatoka, si tunatoka, tunatoka.
Haya, unatoka unaenda wapi? Haya, unatoka unaenda. Naona ushakuwa mwenyeji sasa.
Sio kila safari yangu lazima uwe na taarifa nayo. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Hata nyumba yenyewe pia naifahamu.
Dada, unachokifanya kitakuja kukukosti. Sio tunaelewana? Unajikuta mama huruma sana. Unachokifanya kitakuja kukukosti wewe mwenyewe. Mimi si mtu mzuri hata kidogo. Nina roho mbaya zaidi unavyojua wewe. Kaa makini na ujichunge.
We ni mtu mbaya, mimi ni mtu mwema kuliko unavyodhani. Sijui unanielewa? Sidhani kama unaweza kunifanya chochote.
Ukiona umenyanyua mguu wako hapa, humo ndani usirudi. Maana ushaota mapembe. Wote tushakuwa mke wa mume mmoja. Ukiona umenyanyua mguu hapa, humo ndani usirudi.
Ninatoka naenda na kurudi ninarudi.
Mke mwenzangu sasa.
Sio kila safari yangu lazima uwe unazijua. Sawa.
Mganga huyu alimpa matatizo Sultani, mganga mpa matatizo. Ila utofauti wetu, yeye katumia matunguli, mimi nitatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Bila shaka atafanikiwa. Dadake Sultani yuko wapi?
Ni mimi hapa.
Ndio wewe? Utashika karatasi hii, utaita jina lake mara tatu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Sawa. Ukimaliza utaniambia.
Sultan! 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 Sultan!
Sasa mnaweza mkaenda. Sasa enda. Sasa
Sawa, tunashukuru. Sawa, tunashukuru.
Asante sana ustadhi. Asante sana ustadhi.
na
Asante.
Tunashukuru.
na inshallah.
Tunashukuru.
Na na inshallah.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Na
Tunashukuru.
na.
Maila. Naomba kivuli changu. Naomba kivuli changu. Naomba. Nataka kivuli changu. Nigee kivuli changu. Maila. Nataka kivuli changu. Kivuli changu. Nataka kivuli changu. Nataka kivuli changu.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mume wangu, sio kusudio langu.
Sijajua kimekuta mpaka sasa hivi, sijajua unaomba msamaha wa kitu gani. Alafu bado nipo kizani kwa sababu kumbukumbu yangu inaniambia kwamba hapa hapa nilipokaa kulikuwa kuna maiti. Mpaka narejea nafahamu unaniomba msamaha. Unaomba msamaha wa aina gani?
Mume wangu, nakwambia ukweli mwenyewe.
Uniambia kuhusu nini?
Nakwambia ukweli mwenyewe.
Hauwezi kuongea ukweli wote.
Nisamehe mume wangu.
Hebu niache.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Dada
Kaka.
Shemeji.
Patricia. Dada.
Kaka.
Ni nani wa kwanza kufika hapa?
Naomba niombe msamaha kwa shemeji yako.
Ni nani wa kwanza kufika hapa?
Mdogo wangu, naomba msamaha kwa shemeji yako.
Ni mimi hapa.
Basi Patricia, naamini shemeji yangu wewe utanipa picha nzima ya mimi nilivyokuwa.
Naomba msamaha kwa shemeji yangu.
Maana sielewi, yani sielewi, huyu ananiomba tu msamaha, sielewi tatizo lilikuwa ni nini?
Mdogo wangu, nakuomba niombe msamaha kwa shemeji yako. Mume wangu, nisamehe.
Ni historia ndefu sana.
Mdogo wangu, usifanye hivyo.
Niambie watu wewe, mwambie. Hebu naomba uniache.
Niombe msamaha.
Wewe bwana, acha kelele huko. Ndio leo nimeondoka hapa unatolea maneno ya kashfa.
Unataka mwenyewe.
Unaniambia nisirudi humu ndani. Haya, hiyo msamaha ungemwomba nani?
Mimi damu yako lakini kumbuka.
Nashangaa. Hebu niache kwanza. Shemeji yangu. Cha kwanza sijui hata nianzie wapi kuongea. Wewe ulikuwa umegeuzwa kuwa maiti.
Mimi maiti?
Ndio.
Mume wangu, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Hebu niache kwanza, niache. Niache tafadhali. Naomba niache.
Naomba nisamehe, jirudi sana.
Mimi maiti,
Na yote haya akasababisha dada yangu. Yaani hata sijui hata
Nakumbuka kama hivyo lakini
Watakuniambia hadi majirani wote wanafahamu kwamba mimi ni Taila. Mke wangu, kosa gani nimetenda kwako mpaka hili sasa iwe ndo malipo yake?
nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe, jirudishe.
Kwani unachukua msumari wa moto na hivi? Unahisi kwamba mimi pesa naokota au unahisi labda kuna mti naenda natikisa tiki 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 tunadondoka nachukua tunafanya basic needs za humu ndani, si ndio?
Mimi ukaniita nikajua sijui umeniitia nini. Mume wangu uchoki kelele kila siku.
Au unatafuta kisingizio sasa cha kuchukua maneno hapa kuwapelekea wazazi, ukaongeze na ya kwako, kisha mimi niseme, si ndio?
Kwani yote yanatoka wapi? Shida ni nini?
Ambaye nimechoka. Tabia zako I swear zimenichosha. I'm tired of this. Nimechoka.
Tabia yangu hivi ilikuchosha wewe?
Mimi 150,000 ambazo nimeweka kwenye friji ndani wapi?
Mume wangu, unaulizia 150,000. Wakati nilikwambia na shughuli, nataka kwenda kununua sare. Leo unaulizia 150,000. Kweli?
Maila, I'm tired, I'm tired at all. Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Kila siku shughuli. Eh? Amaira, kila siku shughuli zisizoisha kweli. Eh? Ili swala litakuja kukukosti. Nakwambia Maira, nakwambia hivyo, litakuja kukukosti hili swala. Nimechoka.
Lakini mume wangu, kumbuka kipindi hata sisi tunafunga ndoa, walituletea vitu vyao. Hawakuviokota pia. Waligharamia. Hivyo hata sasa hizi mimi unaona nachukua hivi nawekeza.
Oh, ina maana sasa kule kumegeuka benki. Eh? Kule kumekuwa benki. Sikiliza nikwambie Amaira. Fanya kazi. Fanya biashara, kisha pesa zako chezea. Lakini sio za kwangu. Sitaki.
Basi hizo 150,000 nanisema, basi nisamee, sichukui tena.
Sitaki. Sitaki.
Ndio unanitolea maneno ya hivyo kweli? Hata kama ukiongea. Hela nitachukua, shuleni nitaenda. Ukiona nimekutisha sana nipe talaka. Na najua kunipa talaka najua una. Mwanaume unagubu. Halo. Mambo udugu. Safi za huko? Poa, shogangu uko wapi? Nataka niongee na wewe. Mazingira yanaruhusu. Sasa nisikilize. Shogangu, siku ile nakumbuka kuna neno moja tuliongea mimi na wewe. Ukaniambia kuna mtaalamu unamfahamu. Na jambo langu. Shogangu, nitakwambia, wewe nifanyie mpango. Namba zake si ulisema unazo? Uko vizuri lakini hebu fanya mpango nipatie namba yake shogangu. Shemeji yako ananisumbua huyo. Yaani hataki niende kwenye kikoba, hataki niende shuleni, nikichukua hela au nikinunua hata nikitoa hata mchango shoga yangu ni ugomvi. Na sasa nataka shoga yangu nimtengeneze. Unamkumbuka yule mdogo wako aliyomtengeneza shemeji yako? Nataka nimtengeneze hivyo hivyo. Basi sawa. Ni maeneo gani ulisema? Basi sawa ndugu wangu, nakubali. Yaani wewe kwenye kipengele hicho tu. Nifanyie mpango nitumie basi hiyo namba. Sema sina ndio maana umeingia kazini. Usingeingia kazini ningekwambia unisindikize unipeleke. Kwa umeingia kazini tumie namba, alafu nitamtafuta mtu atanishukua boda boda atanipeleka. Haya udugu wangu poa. Ah, shoga yangu hiyo siri yako, usimwambie mtu. Hiyo siri yako. Haya baadaye. Mganga, mimi nimekuja hapa na nina shida. Ninahitaji
Ishia hapo hapo. Shida yako nimeshajua. Unataka mumeo umweke kiganjani, na ukitaka ufanikishe hili inabidi mume wako ugeuze maiti.
nimguse maiti.
Ya, umekubali?
Nimekubali ndio.
Sawa, usiogope. Umekubali sharti, inabidi ulizingatie.
Mganga, hawezi kuleta madhara nyumbani?
Ukikaidi masharti ataleta madhara. Inabidi ukamweke katika chumba asione maiti yake hata siku hii moja. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa, nenda
Sasa mimi nambebaje?
nenda, maiti itafuata.
Ni kwa nini unachukua msumari wa moto na kudidimiza mtemani pasipo na huruma? Huyu mwanamke ni mchawi eh?
Nipitia mume wangu ajirudi tena, naomba unisamehe.
Sasa leo hii mke wangu unanigeuza mimi taila. Mimi unanigeuza sijui maiti sijui mimi. Eti shetani.
Mume wangu.
Unakula vizuri, unavaa vizuri, unaishi vizuri. Mke wangu familia yako naikea vizuri kwa pesa nyingi natoa. Leo unanifanya mimi hivyo? Unanigeuza mimi taila kweli?
Ndio umuone mkeo alivyokuwa mbaya kaka. Umuone hapo. Kaka mimi nilipigana naye kwa sababu yako huyu mkeo. Hana tamana, hana tamana.